Ingilia kati. Haleluya. Inawezekana ukiangalia afya yako unaona mifupa mikavu. Inawezekana ukiangalia ndoa yako unaona mifupa mikavu. Inawezekana ukiangalia uchumi wako unaona mifupa mikavu. Inawezekana ukiangalia huduma yako unaona mifupa mikavu. Ukiangalia mbele unaona giza tu, yaani hauelewi kesho itakuwaje. Yaani unasubiria nitakufa lini? Mbona kama kaburi nimeshalikaribia? Yaani unaona ugonjwa mimi ndio basi, mbona mimi hapa nimejaribu, kama ni kuhangaika, miaka imepita, masiku yamekwenda, nimehangaika vya kutosha. Wewe tayari hiyo imekuwa ni mifupa mikavu, imeshakauka, imeshakauka. Sikiliza nikwambie, mchana wa leo liko neno la kinabii. Bwana anasema tutabirie mifupa hiyo ipate kusogeleana, ikaungane, nyama ije juu yake, ngozi ije juu yake, na pumzi ingie ndani yake, ili upate kuwa hai, ili upate kuwa hai. Vyote vilivyokufa mchana wa leo vitasimama kwa neno la Bwana, vitasimama kwa neno la Bwana, vitasimama kwa neno la Bwana. Mifupa mikavu itapata uhai, itapata uzima, itapata uhai. Haleluya! Kuna watumishi wa Bwana hapo wanakuwa wanasema kutoka huko wapi? Mvomero, si ndio? Kuna wimbo ameimba amesema, je, askari, si ndio? Sisi kama askari wa Bwana, wimbo wa vita za kiroho. Haleluya. Vita vya kiroho. Biblia inasema kwamba tuzivae silaha za nani? Za Mungu kama askari, kama makamanda. Haleluya. Mama mchungaji akati anaanza kuzungumza akasema, chukua picha ya askari anavyokuwa. Haleluya. Umewahi kumuona kuona wale maskari anapo labda rais anapokuja sehemu, wale wanaomlinda umewahi kuwaona na silaha zao jinsi walivyopamba, kama wameweka vitu, yani kama ni hapo ukifanya mchezo umeumia. Haleluya. Maana yake wapo kamiligano. Haleluya. Bwana anasema basi silaha zote na wewe ili uweze kuzipinga hila za Mungu. Haleluya. Yaani kwenye ulimwengu wa roho mapepo yakikuangalia yaone upo kamiligano, yaani mwili wako umejaa mabomu, mwili wako umejaa makombora, mwili wako umejaa masilaha, yaani umepiga buti chini, uko juu na kofia la chuma, yaani wakikutazama uko kamili, hakuna mchezo. Maana yake pepo akikatisha amepepwa miguu, kachini kakikatisha kametobolewa macho. Haleluya! Na mchana wa leo tunazivaa silaha, shetani apigwe asipigwe, mapepo yapigwe asipigwe, shetani apigwe asipigwe, kuzimu ipigwe isipigwe, wachawi wapigwe asipigwe, na watapigwa mchana wa leo kwa jina la Bwana wa majeshi, maana yeye ni jemedari. Tunapokwenda vitani tumeambatana na mwanaume Yesu Kristo mwamba, majeshi ya malaika, na sisi tukiwa askari, tunapopiga goti kusema wachawi wa Dumila wote waokoke, wanakubali, kwa maana Bwana mwanaume yupo na sisi. Haleluya, haleluya! Na mchana wa leo watakubali, maana mwanaume ameamua. Haleluya! Kila vita iliyoinuliwa na shetani juu ya maisha yako leo Bwana anakwenda kuimaliza. Haleluya! Unajua, nimezungumzia hapa imani asubuhi. Kuna mtu mwingine anasema yaani hamna, hakuna, mimi la kwangu ili Bwana nimehangaika miaka mingi, wamesema watu wengi, lakini ili kuvile hivi. Lakini nikwambie leo linaisha. Haleluya, leo linaisha. Semi haya kama hadithi, mimi nimeona. Nifanye nini? Nimeona Mungu akifungua watu. Haleluya. Nimeona Mungu akiponya watu. Watu wanakuja wanaumwa kabisa, hawezi kusimama, wanasimama. Haleluya, haleluya. Watu wanakuja hawaoni, lakini wanaona. Haleluya. Tena tulikuwa na mkutano tu juzi hapa, kuna mama alikuja anaona jicho moja moja haoni, tukamwombea macho yote akaona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kose kuambia habari za hadithi. Kuna mtu mmoja alikuwa mchawi, yeye anasema ameua watu wengi sana, kijana fika pale na mapepo ya hatari, watu omba omba, Mungu amefungua fungua. Sasa ukimkuta kanisani huwezi kuamini kama ni yule. Haleluya. Kwa tunapozungumza Yesu anaweza kubadilisha mambo.
Ni kweli tumeona akibadilisha, ni kweli tumeshuhudia akifanya, ni kweli tumeona akitenda, watu wakifunguliwa, watu wakiinuliwa upya, watu wakipata uzima, na hakuna neno gumu la kumshinda Bwana. Sikiliza nikwambie, yapo magonjwa kwa wanadamu hayaponi, lakini kwa Bwana Mungu wetu, kwa jina la Yesu tu, hayo magonjwa yanapona. Ukimwi unapona, kisukari kinapona, kansa inapona kwa jina la Yesu. Yote yanamalizika, yote yanakwisha, maana kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Alishabeba yote, na akiwa msalabani mwanaume anasema nimemaliza, anasema yamekwisha. Hauna haja ya kutembea na mzigo wako. Yesu anasema lete mzigo nikupumzishe, uweze kuwa huru, maana alishamaliza. Haleluya.
Unajua kuna mtu mmoja, toa mfano, kuna watu fulani walifika sehemu wakapewa lift kwenye gari, amen. Wakapewa nini? Hapo walikuwa na kuni, mizigo ya kuni kichwani. Sasa walipoingia kwenye gari, ile mizigo wakabaki wamebeba kichwani. Wamekaa wamesimama kwenye gari na mizigo yao wamebeba wapi? Kwa hiyo gari linaenda limewabeba wao na wao wamebeba nini? Mizigo. Si taabu hiyo. Yaani wameng'ang'ania wakati gari yenyewe ni ile nyuma za nini? Pick up nyuma unaweka pale kuni zako, unajishikilia pale vizuri, unapumzika. Wasukuma ni? Haleluya.
Wamebeba mizigo, wanaendelea kwenda nayo. Wapo kwenye gari lakini hawaoni
Kwamba wanaweza kuweka mizigo pale wakapumzika. Sikiza nikwambie,
Usiendelee kubeba kuni ukiwa ndani ya gari. Yesu amesema ya kwamba njoo upumzike. Yesu amesema njoo upumzike. Kila kitu chako amekimaliza, kila kitu chako amekibeba. Anasema mtwike yeye fadhaa zako. Jambo linapokuhuzunisha piga goti, mwambie Bwana, unaliona hili, naomba shughulika nalo. Uendelea kupiga mbele kwa mbele, hilo mwachie, usishughulike nalo tena, maana umempa yeye. Haleluya! Usiendelee kulibebelea, mwachie Yesu. Usiendelee kulibeba, kuhangaika nalo. Ukimpa Yesu, Yesu atalimaliza, Yesu ataliweka sawa. Haleluya! Waimbaji fulani wakasema mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini mambo yanakuwa sawa.
Waga naweza kuongea nikafikiri nimeongea dakika 10. Kumbe nimeongea muda mrefu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshangilie tena Yesu Kristo. Leo situmii muda mwingi sana hapa, amen.
Lakini jenga imani yako. Jenga nini? Imani yako. Kipo kitu Mungu anaenda kukiachilia kwako
siku ya leo, amen. Haijalishi hilo jambo limekutesa kwa wakati gani.
Weka imani, Yesu anakwenda kufanya. Weka imani, Yesu anakwenda kumaliza. Hakuna jambo la kumshinda. Sikia nikwambie, Yesu alipewa habari kwamba Lazaro anafanya nini? Anaugua. Wakati Yesu anapewa habari, hakwenda, hakufanya nini? Hakwenda, akaendelea na shughuli zake.
Alipoendelea na shughuli zake, akiwa na wanafunzi wake Simon akamwambia, jamani, unajua kwamba Lazaro amelala? Wanafunzi wakasema amelala, si watamwamsha? Mtu akilala si anaamshwaga tu. Yesu akasema nyinyi hamuelewi. Lazaro amekufa. Wakasema amekufa. Akasema twendeni. Hii ni kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Twendeni mkauone utukufu wa nani? Wa Mungu. Yesu akaanza kwenda. Biblia inasema wakati anaenda akakutana na mtu mmoja aliyemtuma, akatuma mtu aende kwa Yesu. Kwa Bwana, nyumbani kuna mtu anafanya nini? Anaumwa. Lakini akamwambia, naomba Yesu useme neno na mtumwa wangu anafanya nini? Atapona. Yaani mtu alikuwa na imani kwamba Yesu kule kule aliko anaweza kutamka jambo na likafanya nini? Likafanyika. Yesu akasema sijaona imani kama hii, na ile jambo likafanyika wakati ule mtu akafanya nini? Akapona. Wakati anaenda kwa nani? Kwa Lazaro. Amen. Kwa nini hivi vitu viliunganishwa pamoja? Wakati Lazaro anaumwa, wale ndugu walimpa tu taarifa Yesu. Hawakumwambia Yesu tuma nini? Neno. Labda walitarajia Yesu angefika pale amguse Lazaro, amshikeshike ile
apone. Hawakuwa na imani kama ya Bwana. Lakini Bwana anasema tuma nini? Neno tu. Maana mimi nikimtuma mtu, Bwana kaniletee kikombe, analeta, kaniletee hivi. Najua na wewe Bwana unayo mamlaka ya kutamka jambo hata ukiwa mbali likafanyika. Haleluya. Yesu.
Anaendelea kwenda kwa Lazaro.
Biblia inasema alipoenda akakutana na ndugu zake Lazaro. Wakamwambia, Bwana, ndugu yetu amekufa, ungekuwepo hapa angepona. Yesu akamwambia, msijali, mtaona utukufu wa Mungu. Akasema ndio, tunajua kwa sababu siku ya mwisho utamfufua. Yesu akasema, sasa nikwambie, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anafanya nini? Anaishi. Na anayeishi na kuniamini hatakufa. Amen. Haleluya. Wakasema sijui. Wakaenda naye kaburini. Yesu akasema liko wapi kaburi? Wakampeleka. Akasema fungueni kaburi. Bwana hawajaamini. Wakasema Bwana ananuka. Zimepita siku ngapi? 4. Yaani yuko hapo ndani zimepita siku 4 ananuka. Yesu akasema nimwambia fungueni, mtaona utukufu wa nani?
Wa Mungu. Walipofungua kaburi, Yesu akaita. Amen. Akafanya nini? Akaita. Maiti iliyokufa zimepita siku 4, ikasikia sauti ya mwanaume Yesu. Haleluya. Ikasikia sauti ya mwamba, Yesu anaita Lazaro. Lazaro akasikia. Yesu akasema toka nje. Maiti iliyokufa zimepita siku 4, ikanyanyua mguu, ikaanza kupiga hatua, ikatoka nje. Mtu yuko hai, mtu yuko hai, mtu yuko hai, na sanda yake anatoka namna hii, watu wanashangaa. Yesu akasema mmeshaona haya, fungueni sanda, mwacheni aende zake. Haleluya, haleluya. Iko sauti ya mwanaume mchana wa leo, yote yaliyokufa yataitwa na yatasimama tena. Haleluya. Haijalishi ni miaka, yatasimama tena. Hata kama ni siku 4, yatasimama tena, maana Yesu yuko mahali hapa ili afufue, ili ahuishe upya. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio kazi iliyomleta.
Biblia inasema sisi zamani tulikuwa wafu, si ndio? Sisi wenyewe kuwepo hapo tumefufuliwa, si ndio? Unajua sisi hatufi. Si ndio bwana? Sisi hatufanyi nini? Hatufi. Sisi tunabadilisha tu kutoka kwenye hii ya kuishi hivi tunahamia ulimwengu mwingine. Haleluya. Tunauvua mwili huu na kuvaa utu upya. Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayofanya itakayokufa. Maana wasiotenda dhambi, yeah? Au uongo? Hatufi, tunalala. Haleluya. Lazaro naye alikuwa amelala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa sisi uwepo wetu hapa tulikuwa tumekufa huko kwenye dhambi, lakini Yesu akatufufua, akatuhuisha upya. Amen. Tukazaliwa tena, tukawa viumbe vipya. Yaani hapo ulipo ni kiumbe umezaliwa upya. Haleluya. Kwa unapozaliwa upya utazaliwa na kila kitu chako. Haleluya. Hakuna kitu kitabaki. Sikia nikwambie, wana wa Israeli wakati wanatoka nchi ya Misri
wakasema tutakwenda na wanyama wetu, tutakwenda na dhahabu zetu, tutakwenda na kila kitu chetu.
Haleluya.
Sikia nikwambie, unaweza ukatoka lakini shetani akakunyang'anya akasema wewe nenda tu, lakini hivi vyote acha. Unaenda wewe, lakini nakwambia njaa inakukumuta. Umeokoka lakini njaa inafanya nini?
Inakukumuta vibaya. Umaskini unakupiga, shida zimejaa. Sasa nikwambie leo tunamwambia shetani ya kwamba tumeokoka, dhahabu zetu tunazibeba, wanyama wetu tunabeba, hela zetu tunabeba, nyumba zetu tunabeba, na magari tunabeba, tunakwenda navyo. Haleluya. Sasa nikwambie, haina maana mtu akiokoka basi yeye ndio hayo mtu wa shida. Hapana.
Yesu anamwambia Petro, mtapata mara mia wapi?
Yaani mtapata vyote. Amen. Mara mia manake vyote. Afya utapata, ghorofa utapata, ndege utapanda, magari utakuwa nayo, hela utakuwa nazo, na uzima ndani yako ndio utajaa tele. Haleluya. Maana yake kumpata Yesu ni kupata kila kitu. Kuwa na Yesu ndani yako ni kupata vyote. Haleluya. Hakuna cha kumwachia shetani. Mwambie shetani, vyote naenda navyo, vyote navibeba. Haleluya. Ukifika hapo unapiga ibada, ukitoka hapo unaenda kuzichukua hela ziliko unatia mfukoni. Haleluya. Mtu mmoja akasema akili kichwani, Yesu moyoni, pesa zinakaa wapi? Kwenye mfuko. Haleluya.
Usije ukachanganya hapo, ukachukua Yesu ukatia mfukoni, hela ukatia moyoni, alafu akili ukatia kichwani. Ndio hivyo si?
Yaani unapiga vice versa.
Unakuta mtu yeye hela ndio imejaa, kumbe Yesu amemtia wapi? Mfukoni, hela ameziweka moyoni. Mungu atusaidie sana.
Mweke Yesu wapi? Moyoni.
Haleluya.
Unapokwenda kuchukua hela unaenda na Yesu. Amen. Popote unapokuwa unaenda na nani? Na Yesu.
Unajua unapomweka moyoni, yaani hapo hata kama nguo wakikunyang'anya bado atakuwepo ndani, si ndio?
Haleluya. Kwa tunaenda na Yesu wetu na kila kitu chetu tunakibeba.
Nilikuwa nazungumza hapa Jumatano, nikasema mtu umeokoka haina maana kwamba unajua umaskini ukienda pale tunajitakia tena, hasa huko ambapo tunakaa mikoani. Nikasema si ndio toka Dar es Salaam, lakini tukifika hapa mnafanya nini? Mnatucheka sana. Kwa sababu huku nyinyi mna ardhi zimejaa, si ndio? Kule Dar utakuta mpanga chumba hiki au hivi. Sasa utafuga kuku kwenye chumba hicho kimoja, na pale mtaani mmejaa, yani wapangaji mmejaa tele. Au kuku akienda kula mboga ya jirani yako nafikiri inakuwa mchezo.
Yaani ni kitu kigumu, Kigumu kwa Dar es Salaam.
Ni kitu nini? Lakini mtu anakaa Morogoro, anakaa Dumila, anakaa Mvomero, kijana ana kuku hata huyu. Sasa huyu nafikiri atakuwa pesa hajatia mfukoni, ametia kwenye viatu. Mungu atusaidie sana.
Njaa itamkung'uta, si ndio? Ana kuku hata
Kijana kabisa ana kuku hata mmoja. Ni aibu, ni nini? Yaani kama uko hapa, mimi sitaki unyoshe mkono, lakini kama uko hapa huna kuku, hiyo tabia ikome kwa jina la Yesu. Haleluya.
Kanisa
wakisema mchango, wewe unasema mimi nina kuku 20 nitauza, naleta hapa hela. Amen. Kijana mmoja anasema mimi na nguruwe zangu wako pale. Hapa mfano tuna mfano baba yetu hapa anafuga manguruwe yamejaa hapa. Ibidi vijana sisi tuna nguruwe kuliko wale pale. Yaani una nguruwe wamejaa namna hizi, una nguvu. Amen. Yaani unalisha manguruwe. Ukiamka asubuhi wewe ni kudili na manguruwe. Unafikiri utalia njaa. Utalia njaa. Lakini unasema mimi bwana, mimi ni maombi tu, hamna haja ya muda wa kulima. Wewe nakwambia nimeweka mguu juu namna hii.
Hapana, muda wa kulima ingia wapi? Shambani, piga jembe, ukirudi nenda kanisani. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga kazi.
Bidii, sema bidii. Bidii inahitajika sana kwenye maisha. Usipokuwa na bidii utapata taabu. Kuna mtu mmoja akasema dunia hii bila maombi mengi utapata taabu sana. Maana hata Biblia yenyewe inasema kuomba kwenyewe inabidi uombe kwa nini?
Kwa bidii. Tumesoma hapo Elia aliita mvua, lakini kuna mahali pia inasema kwamba Elia aliomba kwa bidii mvua isinyeshe. Haikufanya nini? Haikunyesha.
Amen.
Kwa bidii. Kwa nini kwa bidii? Maana mtu anaweza akaomba lakini sio kwa nini. Kwa kinachoweza kuleta matokeo zaidi makubwa ni bidii unayoifanya kwenye hicho kitu. Amen. Kama unalima, ukilima kwa bidii Kama unasoma, ukisoma kwa bidii utafanikiwa.
italeta matokeo mazuri.
Haleluya. Kwa ufanya kwa bidii, lakini bidii yako ichanganye na imani. Haleluya. Kama watu wanasema ukilimaga huko, huku bwana kuna watu wachawi sana, shamba lako chuma ulete, wanachukua kila kitu. Sema mimi ninakwenda kulima kwa jina la Bwana wa majeshi na hakuna chuma ulete atakanyaga shambani kwangu. Haleluya. Chuma ulete kama anakujaga kuiba, wanajikuta wanabeba shambani kwao, wanaenda shambani kwako, unavuna kuliko watu wote wa kule. Haleluya. Maana hawawezi kusimama mbele yako unapokwenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya.
Kama Daudi, namuuliza sana Daudi. Huyo Daudi naona tumkaili vizuri. Daudi alimwendea Goliati kwa jina la Bwana wa
majeshi. Akasema nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, unayetukana wewe Goliati. Haleluya. Kwa tutakapokwenda kwa imani kwa jina la Bwana, vitu vitakubali tu. Hapo ni vitake visitake, wachawi wajipange wafanyeje. Tukiwa na silaha namna hii, tumesimama imara na mwanaume yupo ndani yetu, Yesu Kristo. Hakuna cha kuogopa, hakuna cha kututisha, hakuna cha kutuogopesha. Tuna ujasiri wote, tuna ujasiri mwingi, tuna ujasiri wote, maana Bwana amesema tusiogope, amesema tusihofu, yupo pamoja na sisi. Haleluya! Popote tutakapopita Pita na sisi. Haleluya. Sikiliza nikwambie, ngoja nakwenda kumalizia namna hii. Inawezekana jambo lako umeliangalia limekuwa kama ukuta wa Yeriko, limekuwa kama ukuta wa Yeriko. Sasa nikwambie, siku ya leo ni siku ya saba, tunakwenda kuzunguka na kuta za Yeriko zitaanguka, hapo zitake au zisitake, zitaanguka. Haleluya. Kila ukuta ambao shetani aliweka mbele yako mchana wa leo unaanguka kwa jina la Yesu, unabomoka kwa jina la Yesu. Iwe ni ugonjwa ulikukamata, hautaki kukuachia, umekuwa kama ni ukuta wa Yeriko, leo utakuachia, leo utakuachia kwa jina la Yesu wa Nazareti, utakuachia siku ya leo.
Simama juu pale ulipo. Yesu anakwenda kufanya siku ya leo. Simama juu pale ulipo.